Anapokuwa mgonjwa hujiwa na fikra za kufika hospitali ili kupata matibabu, lakini sivyo kwa baadhi ya wanaume. Kulingana na ripoti iliyotolewa na Wizara ya Afya wiki jana, asilimia 73 ya wanaume ambao wameambukizwa virusi vya ukimwi wanafahamu hali yao ikilinganishwa na asilimia 83 ya wanawake. Saada Hassan analiangazia swala hili la ni kwa nini wanaume hawapendi kuzuru zahanati.
Ripoti iliyozinduliwa na shirika la Stepwise mwaka wa 2015 ilidhihirisha kuwa asilimia 58.2 ya wanaume wamewahi kufika hospitalini kutibiwa ikilinganishwa na asilimia 64 ya wanawake.
Kwenda hospitali siekei manani pangu, unaumwa na kichwa, unakaa kwa nyumba, unasikia pengine mgongo nauma, mimi naenda na boda, nasikia maumivu, lakini bado uende hospitali. Juu mimi naona pangu kunywa dawa kwangu ni headache.
Hata hivyo, kulingana na ripoti iliyozinduliwa wiki jana na Wizara ya Afya ya kuenea kwa virusi vya HIV hapa nchini, kuwapata wanaume kushiriki katika utafiti huo ilikuwa changamoto kuu.
Hapana, hadi ya chemist sioni kama naweza enda mimi. Nikiumwa na kichwa si unalala. Mi hivyo ndo mi hufanya nalala.
Asilimia 15 ya wanaume wanaona afadhali kujitibu nyumbani ikilinganishwa na wanawake katika asilimia 5.7.
Ile masaa nimelemewa sana, acha tuseme excess, ndo nitaenda hosi, lakini kaa ni kuumwa tu na kichwa hivi kiasi siwezi. So nalala tu.
Baadhi ya wanaume wanatumia njia mbadala za kitamaduni kupata matibabu.
Nikiumwa na tumbo, venye tulifunzwa na shosho ushago, nachukua maji, unaweka chumvi, na korogo, na imani tu nalala.
Asilimia 6 ya wanaume kati ya miaka 60 na 69 wanatumia dawa za kienyeji ikilinganishwa na asilimia 3 ya wanawake, huku asilimia 7.8 ya wanaume hutibiwa meno huku wanawake wakiongoza katika asilimia 13.1. Iwapo wanaume watajumuishwa zaidi katika masuala ya afya, huenda sekta ya afya nchini ikapiga hatua zaidi, huku wengi zaidi wakifahamu hali zao. Saada Hassan, KTN News.
Na mtazamaji, huku kukiwa na ongezeko la watu ambao wanaishi na ulemavu katika mitaa ya Mombasa almaarufu ombaomba, kuna baadhi yao ambao ni dhihirisho tosha la ile kauli ya ulemavu usio kutokuwa na uwezo. Mwanahabari wetu Tobias Chanji alikutana nao katika kituo cha Bombolulu wakijishughulisha kutengeneza baiskeli za walemavu, ususi, utengenezaji wa mapambo ya urembo miongoni mwa mengine.
Si nadra kuwaona na vibakuli au na kijiti wakiongozwa na mtu wa pili au wengine wakiinua mkono wa kuhitaji msaada wako. Mara nyingi wanakusanyika sehemu za watu wengi na magari. Kunao madereva ambao huwa na huruma na kuangushia shilingi, ila kunao wanaowapuuza. Katika kituo cha Bombolulu Mombasa, mambo ni tofauti. Kituo hiki ni miongoni mwa vitatu katika kaunti ya Mombasa vinavyowashughulikia.